Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisemea na wengi wenu mmelijadili lakini hamjaenda ndani, ni juu ya adhabu zinazotolewa na kwa vyombo vya habari. Na majuzi mnajua Wasafi TV walifungiwa kwa makosa ambayo yalibainishwa na TCRA. Ningependa kupitia kwenu Watanzania mfahamu kwamba katika tasnia ya habari yapo majukumu ya udhibiti kwa maana ya nidhamu na kusimamia sheria na kanuni. Kuna taasisi tumeziweka kama nchi kwa ajili ya kusimamia utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni. TCRA walifanya jukumu lao la kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, lakini kuna jukumu la wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya ulezi wa tasnia ninazozisimamia, tasnia ya sanaa, tasnia ya michezo, tasnia ya utamaduni na habari. Lakini katika malezi hayo majukumu ya kulea na kupromoti, maana sisi tunataka kupitia tasnia hizi kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli angependa kuona kupitia tasnia ya sanaa tunaongeza ajira kwa vijana wetu, lakini wasanii ambao wako katika tasnia hii wananufaika na fursa zilizopo. Vile vile kwenye michezo, utamaduni na hata tasnia ya habari. Lakini pamoja na malengo mazuri ya serikali ya kutengeneza ajira na kuongeza fursa kwa vijana wetu, pia hitaji la kusimamia mila, desturi na tamaduni zetu za Watanzania lazima ziendane sambamba na malengo ya serikali ya kuratibu na kuweka mazingira wezeshi ya tasnia hizi kutoa fursa za ajira na kipato. Kwa Wasafi TV kwa mujibu wa sheria za TCRA walifungiwa, kwa maana sheria na kanuni zinasema ukikosa nini kifanyike kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye jukumu la ulezi na kulitizama kwa mapana, ni linagusa ajira za vijana ambao wameajiriwa na TV hii, linagusa masuala ya uwekezaji, lakini pia uwekezaji huu ni sehemu ya kutekeleza sera na malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewasiliana na TCRA kwa upande wao, lazima tuendelee kushirikiana kuhakikisha mila, desturi na sheria zinasimamiwa na kunakuwa kuna nidhamu katika tasnia ya habari. Lakini kwa malengo mengine ambayo nimeyataja, ukiangalia upande wa ajira, uwekezaji na kwa malengo mapana ya kukuza tasnia ya sanaa, sheria pia imeprovide ni nini kifanyike pale aliyepewa adhabu ataona inafaa kuomba rufaa. Sasa kupitia rufaa hiyo na kwa malengo mapana niliyoyazungumza ya kupromoti na kuhakikisha tasnia za sanaa zinasimamia sheria, lakini wakati huo huo kupitia wizara yangu tunaweka mazingira wezeshi, hilo jambo litapatiwa mwafaka muda si mrefu.